Kutokea katika jiji la Dar es Salaam, senta maarufu ya kibiashara Kariakoo, ule msemo usemao jasho la mtu haliliwi ulidhihirika live baada ya kina mama wawili kuchezea kichapo walipokamatwa wakijaribu kuiba cheni zinazotengenezwa pamoja na urembo mwingine unaotengenezwa kwa madini ya dhahabu. Ilikuwa ndani ya duka moja, na walipokamatwa walijaribu kujitetea, lakini ushahidi ulionekana na walikuwa nao ndani ya begi lao tayari wameshafanikisha zoezi hilo.
Wameiba nini? Wameiba cheni. Ehe. Mwingine yuko wapi?
Mwingine yule kule, yule. Hapa polisi. Polisi mtapelekwa, polisi mtapelekwa. Nyinyi wezi. Ndio, nyinyi wezi. Ukae hapo, weka hapo, kaa hapo.
Wanamama hao waliwekwa chini ya ulinzi na wenye duka waliokuwa na hasira kali, kwani walikuwa wameshaibiwa ni zaidi ya mara moja na ulikuwa ni mchezo wao. Na hapa ni mwanadada huyu akitueleza mbinu au tekniki waliokuwa wanatumia kuiba. Kina mama hawa wawili waliokuwa wamevalia smart na kuaminika wazi kwamba huenda ni wake za watu.
Kuiba ndani.
Wamewahi kuja kuiba hii mara ya tatu, wanakuja sio ya nne. Sio mara ya kwanza kuja kuiba.
Ni muda gani umepita tangu amekuja kuiba hapa?
Yaani wanakaa wiki wiki, wiki ikipita wanakuja tena, wiki wanakuja tena.
Mara ya kwanza alikuja kuiba nini?
Wameiba, wakachukua henga.
Wakuja wakaiba cheni. Yaani wameiba hivi, tumeona hii. Wakachukua yote wakaondoka nayo. Tunakuja kushangaa cheni hamna. Tukasemaje kuja tukawekea. Kwa hiyo akija tunafanyaje? Yaani tunakuwa tuko nao makini. Wakaja mara ya kwanza waloweka. Mara ya pili wakawa hawajachukua, mara ya tatu hawajachukua. Leo sasa ndio wamechukua, tukawaona.
Na wanaiba kwa staili ipi?
Yaani wanakuwa na mitandio mikubwa hivi. Kwa hiyo kwa wamekaa watu wawili wanachukua ile mitandio wanafunika hivi. Alafu wanachukua cheni. Umeona?
Ah, wanakuja na mtandio anafunika, anakuwa anabeba wallet.
Ehe. Ngoja.
Anakuwa amebeba wallet hapo anakuwa anapakia kwenye wallet.
Kikoba. Kwaona kwa wakijifunika hivi wanakuwa wanachukua hivi. Wanaweka, umeona? Sasa leo mimi tumekaa kule nje. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wanachukua, tukawa tunawaona. Kwa hiyo tukawa tumekonyezana. Kwa hivyo maliza mambo yao. Wakati wanaondoka ndo tukasupisha.
Na moja kwa moja mlijua ndio hawa wanakuja kuwaibia humu ndani.
Ani wengi tunafuma lakini sasa
Kwa nini hawa mliwashtukia kwamba wenyewe ndio watakuwa wizi?
Juhudi za haraka zilifanyika pia ili kuweza kuyaokoa maisha yao, kwani tayari wapambe walikuwa wameshafika katika eneo la nje ya maduka haya na kutaka wakabidhiwe wao ili waweze kuwaadhibu. Sasa watu wenye busara zao pamoja na wamiliki wa duka hilo na watu wengine waliokuwa pale katika ndani ya duka hili walijaribu kuziokoa roho zao kwa kuita askari polisi ili waweze kuziokoa roho zao wasiachiliwe mikononi mwa wale watu waliokuwa nje ya duka hili.
Utaumia! Tulia wewe, utaumia.
Wewe hiyo kazi yako.
Utaumia, tulia, utaumia. Tulia, utaumia. Utaumia, tulia. Wewe ni mhalifu, tulia, utaumia, utaumia, tulia. Utaumia, relax, relax please. Utaumia. Utaumizwa, tulia.
Sio mnataka kuongea sana, mnajifanya nyinyi mnajua kuliko wenzenu, wakati tayari mmesikia. Mtauawa.
Mimi naoromba,
Mtauawa.
wanaweka ndani. Mimi Mzigo uliochukua huu hapa pale.
Dada, wewe ni raia wa wapi?
Wanaweka ndani. Mimi
Nani ameweka? Dada. Dada.
Nakwambia ukweli.
Dada.
Wanaweka pale nje.
Nani aliyeweka pale nje?
Wanaweka hapo.
Nani aliyeweka pale nje?
Sijui wananitoa hii begi. Wanatoa hii begi wanaweka.
Nani kaweka? Nani kaweka? Nani aliyeweka?
Sijui.
Hilo begi ni lako la nani?
Ile kwangu.
La kwako. Aliyeweka nani? Aliyeweka nani?
Sijui, wananidanganya wakapeleka nje.
Na hatimaye polisi walifika, na baada ya polisi kufika, zoezi la kuwachukua na kuwapeleka katika kituo cha polisi lilifanyika, huku kina mama hao wakiwa tayari kwenye uangalizi wa polisi. Raia wengi waliokuwa nje ya eneo hili la Kariakoo walijitahidi sana kutaka hata kuwagusa au kuwapiga, lakini hawakufanikiwa kwa sababu tayari walikuwa chini ya ulinzi mzito wa askari polisi.
Wewe anamtishia mwenzake huyo. Anamtishia mwenzake. Anamtishia huyu.
Na huu ndio mwisho wa habari hiyo kutokea hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV na Hilary Daudi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikushukuru nikuambie endelea kufuatilia Global TV kwa mengi zaidi. Tujifunze lakini kutokana na habari hii, umdhaniaye ndiye kumbe siye, na thubutu kuisema kauli hiyo ukilinganisha na kina mama hawa walivyokuwa wamevaa, usingeweza kuwadhania kabisa kwamba wangeweza kufanya tukio walilolifanya. Bye bye, have a nice moment.